Hello guys, this is True KTV kama kawaida. Tunasemanga shukran kabla na pia tukimalizia. Yeah, so guys, nimeamua leo kwanza tubonge kifamilia. Tuongee tu yani tusikie rada ni gani. Imekuwa time kidogo. I've taken some break, you know, I've been going through a lot. You see my issues with my baby mama, you see, we kama hujai kuwa na baby mama wewe, you understand. And I saw it, Mr. Abdallah, the unstoppable, akinichongoa chongoa pale, sema oh, sijui, nimekwambia ni Director J hivi na hivi. At some point mi ni mtu mwenye nikiona vitu zinaenda mrama, I take break at least to think. Although you see sometimes when you take break and you're not working, it might be something else yenye hukuwa una expect. Although zote tunasema ni za dunia na God is the only solution in every mistake we do ama in everything we do. So guys, mko namna gani bwana? Nimewamiss sana sana. And personally I appreciate each and every one of you who has been calling and asking me, "Oh, kuko namna gani bwana, rada ni gani, rada ni gani, rada ni poa, rada ni safi." It's only that you see sometimes when you're dealing hizi cases zinakuanga tofauti tofauti. You can deal with a certain case yenye hiyo case unahitaji utie bidii yani, ama wale wenye wanafanya kazi na wao still hawataki, as in the clients hawataki kuonekana, they don't want to be exposed, unaona? So the only thing unafanya ni you cooperate with them, you see. At some point pia tuna work nyuma ya kamera saa ingine and we get paid like counselors and nini, yeah, young nini, upcoming counselors, eh? And those are things that I'm doing right now, studies and whatever. So I appreciate those guys pia wenye wako Mayolo wana ni offer classes za online sometimes hivi na hivi na hivi. I appreciate a lot. So guys, there's hii story yangu imenikalia sana, hii ya baby mama wangu, and nimedecide nataka nipeleke huyu baby mama wangu mahali, eh? At least nione kama atabonga, nione kama at least ataget kufikiria, kujikumbusha nyuma mahali tumetoka. Acha nitoe hii kidogo nikae comfortable. Yes. Nione kama at least ataweza ku cooperate ama kujikumbusha yeye ni mtu ako na mtoto na nini na nini. There's been issues, eh? And their family, the way you guys, tulikuwa tunashuku ati huyu mtu ana visa, hakuna mahali anaenda, but kinda they are wako na kaukweli kwa sababu I saw the nini, her visa, but ya mtoto sikuwa na peke yake. I guess hakuwa nayo na ndio maana alikuwa anani pressure apate, and you know we are in a whatever, you know, I don't want to talk about it. So guys, right now nimemake hii video kuambia it's not like nimenyamaza ama nafurahia venye vitu haziingii zi. It's only that at some point we need to kupanga mpangilio, hii ufanye hii umalize, hii ufanye hii umalize. And also I've been going through a lot, vitu zingine tu personal siwezi sema, but all in all I only, kitu naweza uliza tu ni maombi manzee, maombi tu. You just say wakati unaomba pale, kumbuka Director J, sema tu, "God bless this boy," eh? And even if utani text pale WhatsApp, niambie kitu yote utaniambia and I'll appreciate. I know why nasema hivi. You see, juzi kuna rafiki yetu tu fan aliniambia, niko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tukafika pale tukaona yenyewe, akaniambia tu kitu naomba ni maombi yenu tu, japokuwa umenipea kadogo, lakini naomba maombi yenu, you see.
That is what I'm asking for you, from you guys, eh? Maombi tu. Whatever I'm going through, let it end in a good way. Because siwezi nyamaza kama, you see, my main hustle ni hii, na siwezi nyamaza kama my main hustle imetulia. You see, obvious nitakuwa na lack hii na lack hii na lack hii, you see. But I believe you guys, you're wonderful. You are fearfully and God fearing people, eh? And at some point kila kitu itakuwa mzuri na tutapiga content, mutafurahia, eh? Mutafurahia pale nikienda grao na kutana na kijamaa kimejaza, sikia. Unajua kuna majamaa beshte zangu hapo niambia wanafurahianga sana nikipigwa. It's not easy, si rahisi. Unakutananga na kibouncer bana, kikwa na ubaya mkianza, lakini mkimaliza we ni kunoma. So guys, I appreciate a lot. And salamu mmetumiwa na my darling daughter. She's not around right now. Ako kwa my mama. Kidogo kidogo tu, saa ingine nafaa nifanye hivi na hivi na hivi na hivi, and pia she's proud of her, and yeah, this and that and those. So guys, expect something good coming. Expect more from Truek. Expect even now tunaongezea vitu zingine. I know me with my team tutafanya kazi na everything will be alright. So guys, usikae pale useme ati oh, manze huyu msee ni kama simuoni nini nini, mbona rada ni gani, mbona siko Mr. Steve, oh, huyu jamaa bwana, mbona uingii streets bwana, uingii, wewe ndio unapendanga complain hiyo. John manze, yani you guys, I really really do appreciate you. I really respect you, and I know you're my people. Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Somebody said nilikutoka na wewe kutoka subscriber ya kwanza mpaka sasa mahali huko. I respect you. Twende hivyo, returning viewers, those are the family. Sitaki hata mimi na prefer hiyo returning because you are a family. You'll always be there, you'll always be there, you'll support, and that is everything, you see. Tomorrow, you see, mimi nasemanga kitu moja. Our unity today determines how beautiful tutajenga kesho. You see, somebody like, I don't wanna, is my mentor by the way, somebody like Makokha. You can imagine vile amekaa kwa industry na nini na nini na nini na nini. So kama si unity na nini na nini na nini, angekaa hivyo. So it's my dream, tufanye vijana pia wachangamke, waingie tu, tujipata kwa ma streams, ma mainstreams, nini na nini na nini na nini, tunafanya mashughuli kali kali, because Kenya right now tunaenda mbali by the way guys. Kama unakaa pale unasema hey, Kenya hakuna anga nini Kenya, we are going far. Appreciate a lot. Kila mtu yote hapo hivyo, shout out manze kwa kila mtu, nasema tu asante, and we are back like we never left. So right now I want to end that story of my baby mama. Nampeleka mahali, nimpeleke nimwambie kama utafanya hivi na hivi na hivi, you can end whatever. Sitaki anything kuhusu hapo kwa sababu mimi mwenyewe siwezi taka aibu zangu bwana zi. You see, it's not good. At the end of the day, we are here to teach each other. You are here to educate each other hivi na hivi na vile. So guys, nimeongea sana. Yeah, nimeongea sana, but I feel like talking, talking and talking because I'm talking to my family, Truek family. Guys, we are together. And kama venye tunasemanga, one Kenya, one love.